Ni pembezoni mwa bahari ya Hindi katika kijiji cha Mkungu kilichopo kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambapo Kusini Online TV imefika katika eneo hili kufuatilia stori juu ya taarifa za uwepo ama kupatikana kwa mnyama aina ya nyangumi ambaye alipatikana jana majira ya jioni saa 10 na wananchi wa eneo hili kuitana na kuanza kugawana ama kukata mnyama huyo na kugawana kwa ajili ya kitoweo.
Huyu nyangumi huyu hajavuliwa tu kama kuvuliwa akaletwa pwani huko. Huyu mwenyewe tu amejichanganya kama unavyojua siku yake imefika, amekuja tu mpaka pwani huko mbele mbele huko. Sio mbali sana na kijiji hapo. Amekuja huko, yani amejipiga tu chini kwenye mwamba kama unavyojua tena mtu siku yake kama imeshafika akufa ndo hivyo. Amejipiga tu, maji alipojaa akafika mpaka pwani, kina mama wanarudi baharini ndo anamuona akaja kutoa taarifa huko kwamba kule tumemuona mdudu amefika pwani, sasa tumjui. Watu tukatoka tukaenda kumwangalia, kumbe nyangumi. Tukaenda kule tukakatakata tukagawana gawana tu nyama, wengine wanauza, wengine wanapika hivyo wanakula hivyo.
Hao wadude hawa sasa hivi wako wengi. Na hawa wadude yani kama zile labda nyavu za hiari zile unapoenda kule inakuwa sometime kwa sababu wadude wale wanakuwa wakubwa. Unaelewa? Ina maana nyavu inaweza kutoka hapa mpaka kule. Ina maana kwa mfano yeye anaweza kuwa wawili watatu, ina maana anatoka kule, unaelewa? Unataka kupita. Ina maana akipita kwenye nyavu inaweza kwamba nyavu zao kazikuwa. Basi ina maana nyavu yake zikuwa, ina maana nyavu zinaweza kuwa hazina ujanja. Wanatembea nazo.
Kufuatia kutokea kwa tukio hili, mtazamaji, kama ambavyo nimekuwa taarifu hapo mwanzo juu ya wananchi hawa kudaiwa kuchukua hatua ya kugawana kitoweo aina ya nyangumi ambaye imepatikana katika eneo hili, tumemtafuta muhifadhi kutoka hifadhi ya Mnazi Bay Bwana Paul Mayige kwa ajili ya kuzungumza naye kujua taratibu za kisheria zipoje pindi linapotokea tukio kama hili.
Sheria zipo wazi. Sheria ya hifadhi namba 29, sheria ya hifadhi ya bahari namba 29 ya mwaka 1994 imeweka wazi na imekataza kujihusisha kabisa na kuvua, kufanya shughuli zozote za uvuvi katika viumbe ambao wako katika hatari ya kutoweka. Viumbe ambao wako katika hatari ya kutoweka, nyangumi akiwemo ni mojawapo. Kwa sheria namba 29 ya mwaka 1994, sheria ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu imekataza wazi na nyangumi analindwa. Analindwa kwa sababu nyangumi pia ni nyara ya serikali na ana faida kubwa. Kwa nyangumi haruhusiwi kuvuliwa, kutegwa mitego ili aweze kukamatwa kwa lengo la kumdhuru kwa njia yoyote ile.
Umesema kwamba ni nyara ya serikali, kwa maana hiyo mtu akikamatwa na nyara hii huenda akaadhibiwa, akatozwa faini au adhabu zake zikoje ama sheria inasemaje?
Sheria ipo wazi kama nilivyosema, sheria namba 29 ya mwaka 1994, sheria ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu imeweka wazi kwamba mtu akikutwa na nyangumi, cha kwanza kabisa anashtakiwa. Kuna faini ambazo zimeorodheshwa pale au vifungo pamoja, kushtakiwa pamoja na faini, vyote kwa pamoja. Na vile vile sheria ya uvuvi, sheria namba 22 ya mwaka 2003 imeainisha na imekataza kabisa kujihusisha na biashara ya viumbe ambao katika hatari ya kutoweka akiwepo nyangumi. Vile vile Tanzania tumeingia mikataba ya kimataifa CITES. Cha kwanza kabisa tunawalinda wale viumbe. Ni makubaliano ambayo tumeingia kimataifa kwa kuwalinda viumbe ambao wako katika hatari ya kutoweka, ambao nyangumi pia ni mojawapo. Sasa hatua kama hizi zinazotokea wananchi kujichukulia sheria mkononi, wanaenda kinyume na hizo sheria ambazo nimeshaziainisha. Wananchi walipaswa wafanyaje? Wananchi cha kwanza kabisa wakikuta wamemtega nyangumi au nyangumi ameingia kwenye nyavu zao, cha kwanza ni kutoa taarifa kwa mamlaka husika, na mamlaka yenyewe ni mamlaka ya hifadhi wa bahari na maeneo tengefu Tanzania, ambapo sasa kwa hapa Mtwara ofisi zipo Msimbati, wanapiga simu tunakuja moja kwa moja na sio kumiliki wala kumchukua yule nyangumi au kumfanyia kitu chochote.
Lakini tumeona kwamba huenda jamii ya maeneo haya haina uelewa. Nyinyi kama mamlaka sasa mnafanya nini au mnatoa elimu ya kwamba ya kuwaelimisha wananchi hao kujua kama ni makosa?
Cha kwanza kabisa tunaendelea kutoa elimu, na ndio maana tulipofika hapa, kama umegundua, wote wamejificha, wanakimbia kwa sababu wanajua kwamba kitendo walichokifanya ni kinyume na sheria za uhifadhi wa bahari na maeneo tengefu.
Ni kinyume na sheria za uvuvi Tanzania. Kwa hiyo elimu tunaendelea kutoa na tutaacha kutoa kwa juu ya masuala yote ya uhifadhi wa viumbe ambao katika hatari ya kutoweka.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni Paul Mayige, afisa muhifadhi kutoka hifadhi ya Mnazi Bay, ambaye amezungumza nami kutoka hapa kijiji cha Mkungu, kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, na akitolea ufafanuzi kuhusu utaratibu wa kisheria pindi mnyama aina ya nyangumi anapogundulika katika eneo la wazi. Kutoka hapa Mkungu, mimi ni Salma Mkalibala wa Kusini Yetu Online TV. Usiache kusubscribe YouTube chaneli hii kwa ajili ya kupata taarifa na matukio mbalimbali.